Ongea siku zote, wachache wasiwaharibie wenzao, kwa sababu sio kila ambaye anaaminiwa na shoga yake eti asiaminiwe kisa kuna shoga huyu kamsaliti shoga yake. Huyu ni udugu, maana kuna shoga na udugu. Shoga ni yule anakugeuka tu akaenda huko akayatangaza kama ni ya kwako, yani akasema yule yuko hivi, ila huyu ndio yule udugu, langu lake lake langu. Yaani dada akigombana na mume wake, mume wangu tumegombana. Sasa pengine yeye alipokuwa anasimulia tumegombana, au pengine alikuwa anaambia mume wangu ndio hivyo, mume wangu anaenda. Labda akiambiwa mume wangu akinipa chakula sishibi, akasema ngoja na mimi nikajaribu, pengine yeye anawekewa mchele kidogo. Labda akaenda kujaribu naye bahati yake, kama aone huo mchele unawekwa kidogo au anaongopea tu kwa sababu ana watoto, ndio maana anasema mchele kidogo. Sasa muda mwingine unaanza kumsimulia shoga yako mambo yote ya ndani, yani yote. Maana kuna vitu vya kumsimulia, ndio mwambie nilinunua kitu fulani na yeye aone wivu atafutiwa kwake. Ila hayo mengine ya hayo ndani kabisa unaenda kumsimulia shoga yako anatafuta nini? Kwamba wewe ili aanze na wewe aanze kukufuatilia, kwa sababu unajua ukianza kumwambia shoga yako kitu fulani kitu fulani, mume wangu kanifanyia hivi kanifanyia hivi, yeye mwenyewe atatamani. Si kama anatafuta kwake atasema namtaka huyo huyo wa kwako.
Au kama anaye wake ampi.
Hampi, afanyeje? Na ukute pengine huyo shemeji naye kipindi kitambo ashaanza kumnenia, aachane naye, amuache shoga yangu.
Tunagawana.
Muda mwingine lakini kuamini watu mpaka yaani kuna kuamini watu, tunaamini watu, tuna mashosti zetu, watu tuna marafiki zetu, mashoga zetu, mbona wanatuamini na tunaongea vitu vingi, ila hata kama unaongea vitu, kuna baadhi ya vitu huwezi kumwambia huyo shoga yako hata siku moja. Kama mama yako mzazi haumwambii. Mimi ninavyojua mtu shoga yake mkubwa ni mama yake mzazi, ndio ambaye anaweza kumwambia kitu chochote ambacho yupo nacho. Ila sasa kama kuna vitu mama yako mzazi huwezi kumwambia, shoga yako unamwambia nini? Nini unakitafuta kama sio?